Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Bana, leo tuanze twende mpaka kile kijiji kinaitwaje kile?
Idongela.
Idongela.
Ya man.
Ukisikia lafuzi tunajua ili jamaa la Njombe ili. Haona niambia. Linasema Idongela. Huyu ndio yule msanii bwana aliniambia amefanyiwa mahojiano mengi sana. Mpaka dakika hiyo amefanyiwa mahojiano kama mangapi?
Matano.
Matano. Mahojiano yana sababu gani? Unajua kila mahojiano yanatakiwa yawe na sababu. Mahojiano la kwanza lilikuwa lina sababu gani?
Kwanza naomba nisamee kwanza kwa hilo.
Limekubali yaishe tu. Bana, Njombe Tanzania, niko na zao letu hapo. Of course atajitambulisha kwa majina matatu alafu to drop na mawili matatu. Na the good thing nilikuambia toka siku ya kwanza, nimepata ngoma yake, nimependa linaimba na mkewe na linatembea na mkewe popote liko na mkewe. So utamsikia DIZANI lakini utamsikia na mkewe pia. Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Naitwa James Lucas Kifikilo.
James Lucas Kifikilo.
Yeah man.
Umeitengenezaje James mpaka imetokea DIZANI? Yaani umechanganya changanyaje?
DIZANI nitengeneza kwa sababu mimi nilikuwa namkubali sana Diamond na mpaka sasa bado namkubali. Kwa hiyo nikataka kutafuta jina ambalo litafanana na yeye.
Sasa DIZANI Diamond. DIZANI Diamond, niweke vizuri. Vinataka kufanana au vinalingana?
Vinalingana maana D.
Ah, kwa maana ya DD hizi.
Yeah man.
Huyu bwana naye blue chawa wa Mondi. Eti mradi tu ile. So wewe unamkubali sana Mondi?
Yeah man.
Umeanza kuingia kwenye game kwa sababu ya kumkubali Mondi au Mondi amekukuta game liko na wewe?
Mondi mimi nilimkuta.
Yuko kwenye game.
Yeah man.
Kwa hiyo kwa kifupi ni amekushawishi kuingia kwenye game.
Yeah man.
Ipi kubwa uliona ameimba Mondi ukaitamani kwamba dau niwe kama yeye? Ya kwanza kabisa ilikuwa ipi?
Nitampata wapi?
Nitampata wapi?
Yeah man.
Nini ulipenda?
Vingi tu alivyovisema mle.
Inaimbaje lile, mnikumbushe?
Nitampata wapi kama yule nampendaga sana, nitampata wapi kama yule naempenda sana.
Diamond anajua kuna shabiki yake Njombe au hajui?
Anajua.
Anajua.
Yeah man.
Umeshawahi kufanyaje mpaka akajua?
Kwa sababu huwa namcheki sana Instagram.
Mara ya kwanza ulimDM au ulifanyaje?
Nilimpigia WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah man.
Akapokea.
Yeah man.
Niambie story zenu, ilikuwaje na ilikuwa lini na nini kilitokea?
Tulipiga story kidogo akasema atanicheki. Tuzeni akawa busy na mpaka leo hatujawahi wasiliana.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Jamaa bado linapiga simu mpaka leo, mwaka mzima dada deki. Alafu unasema umehojiwa. Bado bro, yani bado hujahojiwa mpaka watu wapokee simu zako. Hivi nikisema umelihangaikia game utasema kweli Edo nimelihangaikia?
Bado.
Bado. Una mwaka nao wangapi?
Yeah man. 4.
Wanne.
Yeah man.
2020 ngapi? 2010 na ngapi umeanza?
Na 18.
Pap kabisa kilianza nini? Tunavyoanza kwenye usanii wetu nini kilianza? Na niambie ulikuwa wapi enzi hizo?
Nyumbani.
Nyumbani kwa maana ya Njombe.
Yeah man.
Kwani mwanangu, wewe umezaliwa Njombe, umesoma Njombe, umekulia Njombe, umeoa Njombe, unaimbia Njombe au sijaelewa vizuri? Basi mwanangu utakuwa wa Njombe sana.
Njombe, Morogoro.
Lakini kuzaliwa kabisa umezaliwa Njombe.
Yeah man.
Morogoro na Njombe connection yake ni nini? Nini kinakupeleka Morogoro?
Mziki tu.
Muziki.
Yeah man.
Mara ya kwanza kabisa mwanangu pap, sasa unaamini naanza kuimba, unaamini naanza kufanya muziki. Nani amekusanua kwamba bwana twenzetu studio? Umesema ni B2K.
Yeah.
Jinsi gani mlikutana na B2K?
B2K tulikutana soko la nyanya, tukawa tunapiga story na yeah man.
Hiyo Makambako hiyo. Hiyo lini hiyo?
Ilikuwa zamani.
Okay, ehe.
Tukawa tumefahamiana, tukawa tunapigiana simu na mtafutia vichaka, naenda napiga show, mimi sijarekodi nyimbo hata moja.
Kwa mwanangu ulikuwa shika kwa nyuma kwa B2K kitambo eh?
Yeah man.
Nilikuwa sijasanukaga shika kwa nyuma long time. Kwa bwana chaka kwa chaka B2K.
Yeah man.
Unaijua historia ya B2K? Wapi alitokea? Aliwahi kukwambia?
Hajawahi niambia.
Hajawahi kukwambia. Na hujui wapi alitokea?
Sasa hizi nilijua.
Umejua? Umejua alitokea wapi?
Yeah man.
Alitokea kichochoo hichi hichi, kiheshimu hichi kichochoo.
Najua naheshimu sana.
Ah, ameanza kuelewa mwanetu. Ehe, ile chakachaka na B2K, lakini B2K alikuwa anajua mwana unamsaidia kazi au alikuwa anajua na wewe ni mwanamuziki?
Alikuwa najua na mimi ni mwanamuziki.
Ah, okay, kwa sababu ulishamchana.
Yeah man.
Mwanzo kabisa ulikuwaje? Ehe, twenzetu studio. Najua hiyo ilikuwa baada ya kuhangaika muda mwingi, si ndio maana yake?
Ndio.
Unakumbuka mara unavyokutana na B2K alikuwa na ngoma gani tayari ambayo inafanya vizuri?
Naweza.
Kipindi cha Naweza.
Ndio.
Kumbe sio zamani sana. Ehe, nisimulie. Yeye anahangaikia huku, wewe ehe.
Nahangaikia kule. Ndio.
Ikafika muda gani sasa? Yaani nataka ule muda mwafaka sasa. Dizan, unaweza twende studio. Si unajua wasanii wakubwa wanazinguaga ujui wewe. We bado wewe. Yaani nataka hiyo moment hiyo.
Na mimi nilihangaika hangaika na muda fulani tukaja tukaachana. Kwa hiyo akawa ameenda sana, siku nikamwambia bro, naomba collab na wewe kwa sababu mwenzangu saizi una jina kubwa ambalo yani popote pale yani ukisikia tu B2K basi watu wanaitika. Kwa hiyo na mimi nikaenda bro, naomba tufanye collab. Akasema na shida mdogo wangu kwa sababu tumetoka mbali siwezi nikakutupa, lakini saizi mimi mwenzio na jina kubwa. Nikaenda nikaandika ngoma ya kwanza, akaisikiza akasema mdogo wangu hii bado. Mara ya pili nilivyoandika ile ngoma nikaenda nayo pale kapiga biti. Alivyopiga biti akasema hii hapa B2K unaenda naye.
Kati ya lile Sebene na ili Niongeze limetangulia lipi?
Ongeza.
Ongeza ndio ilianza.
Ndio.
Sebene imeenda kupigwa Njombe.
Sebene nimeenda kupigwa Morogoro.
Ah, nachanganya. Sebene imeenda kupigwa Morogoro.
Yeah.
Tuanze na Ongeza kidogo. Nipe kidogo likoje Ongeza. Wewe umepitaje mle? Achana na B2K, nataka nione wewe ulivyopita mle, twenzetu.
Karibu mama kwenye dunia ya wapenda nao. Karibu mama kwenye dunia ya wapenda nao. Uzuri tunafanana, tabia tunaendana. Uzuri tunafanana, tabia tunaendana. Ushanivunja mabawa kwa kitanda mwenzako na pagawa. Ulishanilisha limbwata kwa mapenzi yako nimepagawa. Nimekuficha kwa chemba wapambe wasikuone.
Melody zimo zimo bwana, jamaa la Njombe. Umemsikia she? Melody zimo zimo kidogo. Bwana Melody zimo zimo. Hii ameandika nani, wewe au B2K?
Nimeandika mimi.
Mwanzo mwisho.
Yeah man.
Kwa B2K kaandika yeye bwana.
Kwa B2K kaandika yeye.
Kaandika yeye.
Yeah.
Mnafanyaje kwamba bwana yeye andika mwenyewe, mnashaurianaje? Kwa sababu mnaweza mkaandika vitu tofauti au mnaweka mada mezani, bwana tupite hivi.
Tunashauriana kwa sababu yeye ananiambia dogo lazima nikushike mkono ufike mbali, kwa wewe andika vya kwako nivisikilize alafu na mimi nijazie mzigo kwa sababu mimi muziki nauona.
Ah, okay. Kwa hiyo uliandika vya kwako alafu yeye akajazia yeye.
Yeah man. Na kajaza. Yeah man.
Nini sababu ya Teo kuingia kwenye mziki? Kwa sababu goma la kwanza silikuwa niongeze.
Ndio.
Of course alikuwa anaimbiwa Teo, si ndio?
Ndio.
Baada ya Teo kuimbiwa akaona na yeye aingie kuimba. Nini sababu ya Teo kuingia kwenye kuimba? Au mlikutana na Teo wote mnaimba?
Teo kwanza yeye alikuwa anapenda sana kuimba, sipokuwa mimi nilikuwa nambania, na kuna baadhi ya ngoma ameziandika yeye nyingi sana alizoniandikia mimi ya man.
Mmekutana na Teo ukiwa umeshaanza kurekod au before? Au mmekutana na Teo toka mko maskani bado wadogo au?
Nimekutana na Teo nikisha kuwa nimeshaanza tayari kurekodi.
Teo mambo?
Poa.
You good?
Yes.
Toa kofia nikuone basi kidogo, acha usela wa Njombe. Umemwona Teo msela wa Njombe? Uko poa eh?
Niko poa.
Teo, umekutana na mwanangu mwaka 2019.
Ndio.
Ulikuwa Teo umeshaanza kuimba au ilikuwa bado?
Ilikuwa bado.
Kwanza samani, mmefunga ndoa au kisela?
Ilifunga ya mkeka.
Ah, ya mkeka ikoje? Hebu nisimulie kidogo. Bwana shehe wamefunga ya mkeka. Ya mkeka wamewasusia, walikususia mtoto? Ya mkeka watu wamechoka, kiuni sana. Ilikuwaje? Mbona ya mkeka?
Na mipango.
Mipango.
Yeah man.
Ulitamani anavyoimba au mkikaa magetoni mnadanganyana? Mke wangu wewe unajua, wewe unazijua zile. Sababu ni nini?
Mi mwenyewe pia hicho kipaji nilikuwa nakipenda tangu zamani.
Ah, toka unakuwa.
Kwa hiyo nilivyokutana naye nikasema Mungu amenijalia na mimi hicho kipaji nitakipata.
Unacho. Unakumbuka, unaweza kuhisi mmoja kati ya vitu mke wako alitamani kwako kwa sababu wewe ni mwanamuziki?
Kwanza alikuwa hatambui kwamba mimi ni mwanamuziki.
Ah, ulivyokutana naye alilipuka tu na makonverse, maana unaonekana unalipuka mwanangu, alilipuka tu nini mtoto huyu.
Yeah man.
Siku ya kwanza Yaani sikudhania kabisa. Sasa siku ya pili nilivyoenda kumkuta amelamba ile laba ile na shati lake lile, mimi mwenyewe nikasema habari kaka, sasa hizi.
Yaani pia hivi. Umewaelewa kwamba sasa bwana kulamba huku unaenda kuimba au unafanyaje? Ulimuuliza?
Sikumuuliza.
Ehe.
Kwa vile alipotupia sauti na mimi nikasema yes, tayari mimi nipo tayari kuishi na wewe.